Mimi wanaanza kwa discipline kubwa sana. Hata nakwambia waingia uwanjani wawe na discipline kwa mwamuzi. Lakini umeona jinsi gani wote wameenda kumvamia mwamuzi wakipinga ile penalty. Lakini mwisho wa siku amepiga penalty, imechezwa. Sasa mwisho wa siku cha kushangaza zaidi tena kingine ambacho nani mwenyewe umejionea pia. Kati inapigwa ile penalty kwenye meza fourth table, ameonyesha ni dakika moja mpira umekwisha. Lakini cha ajabu nadhani umeona mpira umeweza karibu dakika 5 mpira umeendelea kuchezwa. Sasa mimi nimeshangaa dakika moja, kwa nini anaonyesha dakika moja wakati muda bado hujafika? Ndio ambacho tunalalamikia sisi, sio kingine.
Kumekuwa na kawaida ya waamuzi wanapochezesha hii michezo, hasa katika mechi za timu zinazocheza nyumbani, zinapata nafasi fulani. Hii ni kwamba nyinyi kama walimu mnakuwa mfikishi malalamiko haya kwa bodi ya ligi kuona namna ambavyo wanaweza wakashughulika na waamuzi?
Huwa tunalalamika ni sawa, lakini kwa sasa hivi imekuwa sio sana. Na sio sana kwa maana vipi? Kwa maana kwamba tunajua of course mtu anapokuwa nyumbani kuna advantage fulani anapewa, lakini sio zile ambazo advantage zile ambazo ziko wazi kila mmoja anaona kwamba hawa sasa wanalazimishwa lazima mfungwe. Inakuwa ngumu kidogo.
Hizo advantage ambazo unazisema mtu anapokuwa nyumbani anapewa ni kwamba ni sehemu ya sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu.
Sio sheria, lakini inatokea kwenye mchezo, mwamuzi anakuoneni sehemu ndogo ndogo ambazo anakuoneni, hamwezi kupiga kelele au kushout sana. Mtaambia okay, lakini mwamuzi kuwa fair tu basi.
Asante mwalimu.
Nashukuru.
Coach, labda baada ya mchezo huu na kufanikiwa kupata pointi moja ugenini na mnatakiwa kuanza safari ya kurejea jijini Mwanza kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mbao. Hii safari wewe unaizungumziaje sasa?
Ukweli ni kwamba ni safari ngumu, ni safari ndefu, na sijajua bodi ya ligi wameamuaje hadi hivi sasa. Tuliomba mchezo usogezwe mbele kidogo kama siku moja au mbili, wasogeze mbele kwa sababu ni dabi ya nyumbani kati ya Mbao na Alliance. So Mbao wanatokea Mtwara kama unafahamu, sisi tunatokea Ruangwa. Ni safari ndefu ndefu kweli kweli. Tutapiga hesabu ufike Dar es Salaam kesho alfajiri, tena alfajiri uanze safari ya kuelekea Mwanza. Hebu niambie imagine, ingawa wewe ndugu yangu mwandishi wa habari, hebu piga hesabu zako hapo inakuwaje? Safari ndefu sana.
Umeshaomba tayari kwa bodi ya ligi?
Tumeomba lakini bado hajajibiwa hadi hivi sasa. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea.
Kama labda hamtokubaliwa,
Basi hakuna jinsi, itabidi labda tucheze. Lakini kama tungekuwa tuko pale pale nyumbani kwa mechi kama hiyo tungecheza, kama tumeza leo baada ya siku moja au mbili tungecheza mechi kwa sababu tuko nyumbani. Hakuna fatiki yoyote. Lakini sasa hivi hapa tunapata fatiki ya kutoka mbali kurudi nyumbani.